Leo msukuma kanasa leo. Limelala bwalala. Alijielewi. Kazi kwako mkuu.
Safi sana Longolongo. Vizuri. Kama jina lako Kikofia, umefanya kazi yako vizuri. Sasa huyo msukuma inabidi tumuonyeshe kuwa na sisi kama tunaweza. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa?
Ndio.
Sawa. Longolongo. Funua huyo.
Kaliwa huyu. Huyu kaliwa.
Sesema sesema marute. Sesema marunte sesema.
Kijana.
Sala. Ambie.
Kijana. Sasa unitambue, si ndio?
Wewe ni nani bila salamu eti najua unitambue? Nikutambue kama nani sasa?
Sasa nadhani wewe ni mgeni na umefika kwenye hiki kijiji, hujaja kuripoti kwangu na hata taarifa yako sina. Nachotaka kukwambia, naomba uondoke haraka sana kwenye hiki kijiji, na ukiwa mkaidi nitakutoa hata bila ridhaa yako.
Yaani hawa na kijiji chao wanatamba sana, kwani kijiji kina nini? Mwenyekiti Makabutula.
Nimeitwa na hichi kikao, tazungumzia mada hizi. Ya kwanza ni kuhusu mkuu wetu hapa. Mkuu wetu amepata matatizo, ila muda wowote anaweza akarudi hapa tukawa naye. Lisa, kazi aliyokupa mkuu, kwa nini umeshindwa kuitekeleza?
Ni kweli mkuu, maana yule mtu ana nguvu sana, na kama mnavyojua mimi uwezo wangu bado ni mdogo, kwa hiyo nikashindwa kupambana naye.
Ina maana kazi imekushinda, si ndio? Sasa hii kazi tunampa Longolongo. Sawa Longolongo?
Mkuu, samahani, niko period. Naumwa, natumia dozi. Samahani mkuu.
Selengo, yaani mimi mwanangu nashindwa kuelewa katika kijiji hiki. Sijui kijiji chenu kina nini. Yaani mimi tangu nifike yani sipumui. Kila nikienda huku mara wifi, mara mwenyekiti, mara kijana, yaani sijui mimi nawapana kitu gani humu yani. Mimi hata sielewi yani.
Jamaa unanishangaza sana mlugaluga. Yaani kila mtu hapa kijijini anakupiga vita wewe. Kwani una nini kwani?
Eti Selengo, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Sijui ndo maunyamwezi yangu haya yanawatisha. Ma bling bling nini, yani nahisi hawajazoea watu kuwaona kijijini. Washaniona mimi maana na bling bling maana nasuka nini. Uongo Selengo.
Mamba wapi wewe mlugaluga? Mimi nimekuelekeza kabisa wewe wasikia. Pita mifumo hii hapa, mifumo usipite. Familia zingine wanazozivaa sizo, ndio maana kila mtu anakupiga vita. Sasa unakaa mwanangu unamuingia yule pale shangazi yake kaa yule noma ule ujue yule. Mimi mwenyewe juzi tu kwa kanitoa balu vibaya vibaya nikakuelekeza hapa na panga langu nimelishika mkononi, lakini vile vile nikanitoa balu. Afu unakaa wewe mara sijui na nini, oya watakutoa upepo wale.
Selengo, hivi mwenyekiti ana demu kali kama wa kwangu kweli? Mimi nahisi hata mwenyekiti naye hana demu. Lakini naye nimekutana naye barabarani ananiambia, wewe kijana sikutambui. Umetokea wapi?
Sina taarifa na wewe. Nikamwambia nimekuja, niko kwa mjomba Selengo pale. Mjomba Selengo mbona hajatuletea taarifa yako? Kuanzia leo nakupa masaa 24 wewe umetoka kijiji hichi. Usipotoka mimi nitafanya maamuzi yangu ninavyoyajua. Mwenyekiti mwenyewe kavaa kaptura lipana hilo. Kama naenda kuvuka mto, mimi nikasema anitishi. Nakuja kukwambia wewe Selengo.
Ah, kwa mwenyekiti ndo kakwambia hivyo au sio?
Eti
Uje mimi tengene na washangaa sana. Watu wangapi wanaingia hapa kijijini lakini hawatoi taarifa na bado wanasangalai kijijini kwetu hapa na bado wanavimba wanatuna vile vile. Ila leo kwa kuwa mwanangu mlogaluga amekuja hapa kamcheze Selengo amekuja kusikilizia ndo anaanza kupiga mdomo au vipi? Sasa usiwaze. Mimi hao mabugia wengine wote yani. Mimi nasema nao. 47 mzuri pesa, jembe juu nasema nao yani winje winje napokuelekeza. Ila mazingira mengine hapo unawavaa ile chaki mazingira ya uchawi uchawi bana, mimi nakuacha, mimi nakutupa bichi bila boya. Ila ile mbugila yote anakuja, oh sijui mara vipi mlugaluga kafanyaje, wa mimi naishi naye 47 mzuri pesa jembe juu.
unyama mwanangu Selengo, ile ile namba zile zile tunaishi nao. Yule anakuambia tamba pande zangu, tambe zako hazitambi. Mimi natamba pande zangu sasa. Simjali mtu yoyote. Uongo Selengo?
Kwa hiyo sana mara kibao tunakutana nao kwa nakujambisha mara kibao. Unakaa pale wewe unazita kipaji. Be care.
Nakukubali wewe sasa mwanangu Selengo, mimi naishi simwandavi mtu. Uongo Selengo?
Lisa, unajua ni kipyuda. Wewe ni mrembo. Jamani, mpaka naona aibu.
Hebu nenda kwenye pointi kwanza, maana sikuelewi, unajichekesha chekesha tu hapo.
Lisa, unajua tunapokuwa kilingeni, tumekaa hapa tumetulia, mkuu akiongea mimi hata simuelewi. Yeye anaona anaongelea hapa anatokea huku. Lisa, mimi nakupenda.
Hivyo una akili timamu wewe? Yaani umenisimamisha hapa nikajua hata unaongelea mambo ya kilingeni. Kumbe unanisimamisha hapa unaniambia habari za kunipenda. Ujisikie aibu? Jua kali kama hili linawaka. Watu wanatuzunguka wanatuangalia. Wakituona hapa tumesimama. Hili swala mimi sijalizika nalo kabisa. Nitaenda kumwambia mpaka mkuu.
Kipyuda. Kipyuda. Lisa lipo. Lipo linatetema. Liko hivi. Hapa nishauponza hapa. Swaiba. Pole na usingizi. Ulikuwa unaota?
Umekuja muda mrefu eh? Umekuja muda mrefu.
Hapana, nimefika sasa hivi tu hapa. Yaani nafika tunaona amka.
Hii longolongo kanzu gani hiyo?
Hizi za mishangazi, mitukunyema ile.
Kijola.
Kijola. Umo umo.
Mbona mkanda mwekundu sasa?
Hapana. Hapana.
Basi karibu ndugu yangu, eh? Una kastori kapya leo?
Samahani, nilikuwa na kiu cha maji, nisaidie maji.
Ah.
Maji ya kunywa.
Sema hizi kanzu sijawahi kuziona.
Usiniambie.
Kanzu nyeusi. Walongolongo. Aya, nita wapi tena huyu? Longolongo. Hey. Na mimi nilikuwa na kiu.
Mwenyekiti, umetoka Katagogo.
Mzee Kikofia. Mbona saizi kwangu kuna shida gani?
Wewe acha tu. Leo nimetoka hapa kimbele mbele nikaenda kwa Msukuma. Kufika kwa Msukuma pale, Msukuma balaa, yule kiboko. Msukuma ana gundi pale kwake. Nimefika tu nimenasa pa. Nimenasa, nimenasa. Kunasa tu. Jamani, balaa. Kila nikitaka kumsogelea hamna. Kila nikitaka kumsogelea hamna. Ameweka gundi.
Basi sawa Kikofia. Nimekuelewa. Sasa wewe nenda, talifanyia kazi.
Sawa, asante. Asante kwa kunielewa. Hongera. Asante.
Kwa vipi mke wa mwenyekiti?
Salama.
Mumeona nimemkuta humo ndani?
Hapana, ametoka.
Sasa sikia sasa, mimi sija hapa kuimba ngonjera wala kuimba taarabu. Akija mwelekeze kabisa kwa mcheze Selengo hapa kaingia hapa. Na kijiji kizima maana ananijua. Kwa sababu haiwezekani mwenyekiti anamfuatilia ndugu yangu Msukuma kisa nini? Kwani kafanya nini mpaka anamfuatilia fuatilia? Yaani kijiji kidogo uchawi kibao mnaendekeza endekeza vitu vya ajabu. Watu wangapi wanaingia kwenye kijiji lakini leo hawaji kutoa taarifa kwa mwenyekiti wala nini, na bado wanasangalai, wanavimba, wanatimba. Oya. Mwenyekiti mimi ananijua, somo la kwanza mimi naumana naye ujue. Sasa nikija tena mara ya pili wao nitakachomuonesha. 47 mzuri pesa. Mimi sichekelei ila nachekaga tu. Jembe juu.
Sawa, nimekuelewa. Nitamwambia. Ehe, bora mwanangu ulivyorudi.
Kuna nini mke wangu?
Nakusubiria kwa hamu tu. Selengo hapa amekuja. Amekuja amekuulizia, nimemwambia umetoka. Lakini ndiye ana madhumuni ujumbe aliouacha. Anasema uache kumfuatilia mdogo wake. Yule ndugu yake Msukuma hataki umfuatilie. Na anasema ukiendelea kumfuatilia atakachokufanya atakukatakata vipande mwili mzima. Kwa hiyo mwanangu, naomba tu achana na yule ndugu yake.
Mke wangu. Kwa Selengo ndo kaja kusema hivyo, si ndio?
Eh.
Huyu mtoto kakua. Kakua mtoto. Sawa. Kalete maji.